Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Tanasha Donna Oketch.
Mwanadada, mwanamama, mama yake na NJ.
Tanasha bwana anazidi kutuweka katika wasiwasi. Na sasa hivi bwana, ukiachilia mbali na zile jumbe zake tata za jana, leo bwana tena ameweza kuamka na kipya bwana.
Anaendelea kuonyesha kwamba yeye yukoje sasa hivi.
Timzali wanasema kwamba ametishwa na uwepo bwana wa Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady. Unajua Lazima aongee mambo mengi kwa sababu unajua kama amekuja Zari afu amefikia kwa Mondi, lazima una wasiwasi, sisi atakuwa anafanyeje, Kwa hiyo kana hapo ndo mwenye bahati kuliko mimi.
Ndio maana maneno yamekuwa ni mengi sana. Kwamba yule ndo ana bahati. Kwamba kumbe mimi labda nilienda kwa Mondi kumtuliza tu machungu.
Baada ya kuwa ameachana na Zari, lakini huyo ndo mwanamke ambaye anampenda.
Na Zari the Boss Lady.
Unajua sometimes pia anaweza kuwa anafikiria, unajua hata marafiki zake anaweza kuwa anauliza, lakini inaonekana Diamond anampenda sana Zari kwa sababu unaona yani yeye
Kuna tule turafiki tunafiki nafiki tule. Lazima tukuulize.
Huyu unajua Diamond mimi ninavyoona huwa anampenda sana Zari kuliko hata nyinyi ambao mmezaa naye. Unaona, kwa lazima kidogo anakuwa kama vile yani kumuumiza zaidi. Ndio maana unaona Zari akija ni Diamond anakuwa hivi na hivi, ana fly nini vitu kama vile. Lakini Tanasha pia kipindi amekuja Bongo, naye kwa pia Diamond alikuwa na fly nini na mtoto ana enjoy. Lakini sasa hivi kwa sababu hizi tofauti mbili, siku mbili tatu hivi zimetokea tofauti, ndio maana mambo yako sawa na Tanasha sasa hivi anakuwa tofauti kabisa.
Bwana Tanasha ameweza kuposti hii video. Hebu tusikilize hapo kwanza akizungumza.
What's good, everybody? I just want to send positive vibrations your way. Keep working. Don't let anybody come in between you and your goals. Nobody knows you better than you do. As long as you know you're putting in work, as long as you have a relationship with God, as long as you know your intentions are at the right place, that's all that matters, baby. Let me tell you. Love you guys.
Unamsikia hapo Tanasha eh? So anasema kwamba hakuna mtu ambaye atakubabaisha kama wewe unafanya kazi kwa bidii.
Kwa maana yake ni wewe,
Hakuna mtu ambaye atakubabaisha kama wewe utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hakuna.
Kwa maana yake kubwa anakuambia, kwa sababu kila mtu ana malengo yake na hakuna mtu atakuja kutimizia malengo yako. Ni wewe mwenyewe kutimiza your goals. Kwa maana yake itabidi upambane, fanya kila kitu uweze na uwe karibu na mahusiano na Mwenyezi Mungu.
Tanasha, Tanasha, wewe ni depression hapo.
Sasa hivi ana msongo, wanamuita motivation speaker sasa hivi. Anajitahidi sana kushauri shauri sana baada kwamba watu wengi wakishaumizwa kwenye mahusiano huwa wanakuwaga washauri. Wanakuwaga washauri wa mahusiano kwamba bana kuna moja mbili, kuna hiki na hiki kwenye mahusiano, kwenye maisha fanya hiki na hiki. Kwa maana yake inabidi tupambane, tufanye hiki, tuwe tofauti na watu wengine.
Tanasha bwana kanaumia sana mwanangu.
Of course unajua Kana hali mbaya.
Jinsi ambavyo mimi nakaona. Akana hali mbaya. Wewe vipi?
Yaani kana hali mbaya kimahusiano yani, si ndio hivyo au kiaje?
Hasa mahusiano alikuwa ameshaachana na yani yeye anaumia.
Sasa hivi. Okay.
Anapitia depression.
Na pia kipindi fulani ambacho sio kizuri. Lakini tunasema kwamba hakuna kitu ambacho kiko permanent. Alafu unajua ukikaa siku nyingi sana, kwa mfano hata kama kweli sasa hivi kuna tofauti na Diamond. Wakikaa siku nyingi anaweza kazoea akasema fresh tu, mbona nishazoea sasa hivi, nishaamua kumlea mtoto fresh peke yangu.
Inawezekana sasa hivi labda au Tanasha alikuwa na matumaini labda kwamba labda one day Diamond anaweza akarudisha moyo nyuma eti.
Hapana. Unakumbuka kipindi ametoka Bongo alisema kwamba alipofika Kenya akasema kwamba mimi nipo single na sitaji kuwa na mahusiano sasa hivi. Unaona, kwa maana yake unaona sasa ni labda
Asi ndio maana yake alikuwa ameweka kwamba sina mahusiano sasa hivi ili Mondi sasa pia asikie.
Siku moja labda atakuja sumu yake, sumu aziondoe mwilini Na amue kusema kwamba
Adigest zile sumu. Unajua hata Tanasha mwenyewe alisema kwamba pale kipindi cha kwanza Diamond alikuwa pia hatoi matumizi kwa nani, kwa mtoto, Toka ametoka Tanzania.
Kwa NJ, toka ametoka Tanzania.
Tanasha akasema hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida, simlaumu kwa sababu huenda alikuwa bado ana hasira.
Ana hasira.
Kwa hiyo bado ana digest kwanza sumu zake kwanza.
Zikiisha fresh.
Zikiisha mbona atatuma tu pesa ya matumizi.
Okay.
Kweli sumu zikaja zikaisha.
Tulikuwa na wameelewana.
Akatuma pesa ya matumizi ya kutosha. Kwa sasa hivi tena inavyoonekana sumu imerudi upya.
Mambo tena yamekaa vibaya.
Mambo ni mazito.
Hatari.
Mpaka Zari kuja kuondoka nadhani tutaona mengi.
Yeah, of course.
Na Zari yuko hapa anasema maybe siku 5, wiki mbili.
Inategemeana. Hivi leo ni siku ya ngapi? Inaweza kuwa ya 4, Ya 3.
Leo siku ya 3.
Okay, ya tatu. Sio juzi ndio ilikuwa alifika juzi, majuzi yale, kwa leo ni siku ya 4. Kwa hiyo maanake siku zinatembea kwa sababu juzi ile ndo alikuwa kwenye ubalozi wake jana, leo juzi ndo alifika, maanake siku ya 4 leo.
Zari bado yupo sana.
Kwa hiyo nasema kwamba yeye jinsi inategemeana tu, kwa hiyo anaweza kukaa wiki au inategemea na watoto wake.
Na au inategemeana na kauli ya Diamond. Unajua mambo haya bwana.
Diamond anaweza akasema kaa. Sasa yani unajua hapo hiyo kauli ya kwamba inategemeana wiki, siku 5. Je, kule mpenzi wake yule wa South Africa yeye ameachwaje? Kwa maana yake amemwagaje sasa kwamba naenda ila sijui nitarudi lini? Sasa hapo ndio changamoto hapo inakuja, unasema hawa wapenzi hawa, mahusiano si ndio yule kwamba sasa kama huko anasema kwamba inategemeana, inaweza kukaa siku 5, wiki.
Umefikiria mbali kwamba lazima unamwazia mchizi. Hata yule pia ameambiwa hivyo hivyo.
Sasa ndio hiyo maana yake ndo aliagwa. Kwa hiyo utarudi lini?
Inategemeana.
Inategemeana. Kwa hiyo unaweza kukaa hata mwezi. Kwa hiyo inategemeana kwa maana yake mshikaji, lakini
Ile mchizi ile mchizi inaonekana hana hela labda.
yani kwa sababu nitakuwa yule naye awe na msimu wako, unaenda Tanzania kwa hiyo event ya Soft Cake itafanyika ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 2. Kwa tarehe 2 si ndio unamaliza kila kitu, kuna kitu kingine. Hamna.
Tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 pa hapa.
Nataka nikuone hapo. Au tarehe 4 tu, hiyo tarehe 4 nataka nikuone, ambayo ni tarehe 4 ambayo ni leo. Nataka nikuone nyumbani. Lakini yeye anakuambia inategemeana. Kwa hiyo maana yake yeye ndo msemo wa Mange Kimambi kwamba inaonekana mwanamke ndo ana sauti kuliko mwanaume kwa sababu ana pesa Zari the Boss Lady na mwamba hana pesa.
Kwa maana yake kukaa
Kwa hiyo Zari anafanya anachojisikia.
yule mchizi. Ile kweli inaweza ikawa pia sababu.
Sasa unajua mwanamke ukiwa na pesa unapata
Mwanamke kama akiwa yeye ndo kichwa cha nyumba. Yaani sasa na kwamba yeye baba ndo awe na pesa awe kichwa cha nyumba, manake masharti yote anataka kwake. Kwa hata mwanamke pia akisha kuwa ana pesa manake ni kichwa cha nyumba.
kwa, yeah. Sasa unafikiri mimi hiyo pesa mimi hizo pesa nilizonazo bila kufanya, nisipofanya kazi. Kwa lazima nifanye kazi ili watu ili muweze kupata, upate hela kula, upate sasa inakuwa ni kama vile masimango fulani hivi, lakini hatujui kwa kweli mahusiano yao yapoje. Sisi kaingilia mahusiano ya watu kutokana na bure na timu Zari.
Ndio maana hata yule nani alipokuwa anafanyiwa interview aliulizwa kwamba sasa kama Diamond mpaka alikuwa anakuja kwako usiku na nini, mpenzi wako alikuwa anajifikiriaje?
Okay.
Akasema anajua, yule mzungu anajua. Nilikuwa nimeshamwambia kila kitu, anajua kwamba baba wa mtoto wangu, baba watoto wangu atakuwa town siku mbili tatu na atakuja kuwasalimia watoto wake.
Baba watoto wangu.
Akasema ya hapana shida, kama hajawaona siku nyingi haina shida, aje.
Kawaida tu haja waone watoto. Kana muda mrefu hajaona watoto wake. Kwa hiyo maisha ya kizungu changamoto.
Mapenzi kweli hao nini hatari.
Ndio kuna watu wengine wanaapa kwamba mimi siwezi kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ana mtoto wa nje tofauti na wa kwangu. Maana yake muda wote wanapasha viporo.
Hasa kama yule mwanamke amezaa na mwanaume ambaye ni don, alafu wewe huna upepo.
Hata kama alikuwa na pesa wakaachana kipindi hicho, kwamba walikofishana kwa sababu ana ila walizaa mtoto akaenda kuolewa na mtu mwingine. Baadaye mwamba akaenda kuzichanga changa akazipata, afa akasikia amesha jamaa bana siku hizi ana pesa. Ndio hapo aga mahusiano yakawa na yumba yumba sasa. Hapa niende kwa mume wangu wa zamani au nibaki kwa huyu jamaa?
Unakuta waliachana bado wanapendana.
Walikuwa wanapendana afu kwa sababu ya kama vile kama ilivyokuwa kwa Shilole kama Shilole na Romi 3D kwamba waliachana kwa sababu ya maisha magumu.
Alikuwa lala njaa nini magumu. Du. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.